TV Africa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ramadhan Ibn Daud Salim. Mimi ni naibu amiri wa kituo cha JAI Ilala. Kazi zetu katika JAI Ilala ni nyingi, wenzangu wamekushapita katika maeneo mengi, lakini kama mimi ndivyo katika nafasi ya uongozi, nizungumze tu kwamba JAI ilianzishwa miaka 10 iliyopita katika kituo chetu hiki cha Ilala ambacho kituo cha Amana. Kuanzishwa kwake tuna majukumu mengi, mojawapo kama hili la kuchangia damu, lakini vile vile waliopita wamezungumza kwamba tunazika maiti, tunalisha wagonjwa hapa, tunawanunulia damu, tunanunulia dawa, wanaopona basi tunawasafirisha kurudi mikoani. Lakini vile vile wagonjwa tunawapa vipimo na kuwapa faraja. Hali kadhalika wale wasiokuwa na ndugu, sisi JAI ndio ndugu zao, tunakaa nao kwa wema, kuwapa matumaini. Hali kadhalika pia tunatoa maelekezo hapo hospitalini, mtu anaweza akawa hajui sehemu fulani, sisi JAI pia tunampa maelekezo kwa njia nzuri, sio vidole, bali tunamchukua mpaka na hapa ndio theater, hapa bwana ndio laboratory, sehemu ya kupima damu au mifupa ndio hapa, tunamwacha pale, tunarudi. Lakini vile vile JAI tulianza tukiwa wengi sana, tulikuwa karibuni 250 au 230, lakini mpaka sasa JAI tumebaki kidogo, kwa sababu hii kazi ina dumu kwa siku zote, kwa sababu ni ibada, ni kazi ambayo haina mwisho. Nikiondoka mimi nikifa, JAI bado ipo. Niombe tu na niwajulishe kwamba kila mmoja ajielewe yeye ni mwanajai. Vile vile kabla ya yote nitangulize tu zile shukurani kwa wale wote ambao tulishirikiana nao kuanzia mwaka 2012 mwezi wa 3 mpaka hii leo, wametupa misaada yao. Kwa mfano tunaye Farm Base, tunamshukuru sana kwa msaada wake. Tunaye ndugu yetu Sheikh Jalali, tunashukuru sana kwa msaada wake. Hali kadhalika tunao Elcom ambaye ametupatia Elcom tena, tunashukuru sana kwa msaada wake. Hali kadhalika tunao kina Serengeti, tunashukuru sana kwa msaada wao. Hali kadhalika tunaye Mheshimiwa Zungu, huyu ni mbunge wetu na tunashukuru sana. Lakini tutakuwa wachoyo wa fadhila, ndugu yetu Shekhe wa mkoa, Shekhe Doktor, siku hizi ni Dokta Alhadi Musa Salim, yeye ndio mlezi wa JAI Ilala. Tunasema jamani, msitutupe. Lakini vile vile tunasema kwamba viwanda vya maji Buguruni tunavyo vingi, au hapa Ilala tunavyo vingi, lakini mpaka sasa bado havijatushika mkono. Tunaomba sana viwanda vya maji, viwanda vya soda vimiminika hivi. Katika mazoezi yetu tunatumia karibuni wanakusanyika watu 2000, lakini uangalie vinywaji chupa 2000 sisi tunatoa fedha mfukoni, pesa ni yenu ya kuchangisha changisha, maji tunatoa fedha mfukoni. Lakini ukiangalia kuna wodi moja inaitwa Neonatal Ward. Hii wodi ni watoto ambao hawakutimia muda, hawa wanakunywa maji kila saa kwa sababu kule kuna joto. Hawa kila siku tuwapatie dazeni 2 za maji. Kwa kweli tunahitaji sana viwanda vya maji kuelekeza huruma zenu kwa JAI. Na yoyote ambaye anaona kwamba ana msaada wake, pempasi, hizi nguo za watoto wachanga tunanunua sisi kila siku nguo za watoto wachanga vile vya siku moja mpaka mwaka mmoja mpaka miezi 6, hizi tunanunua nje. Lakini kama mtu anazo atuleteze, tunaomba. Kwa vile vile nasema kwamba kwa yoyote anataka kujiunga JAI aje kujiunga JAI, ni bure kabisa. Na yoyote anahitaji kuja JAI asione kuna uzito, tutamchunguza tabia yake ikoje. Je, analingana kuwa mwanajai? Kwa sababu JAI ina miko, JAI ina taratibu, JAI ina masharti yake. Lakini tunasema kwa yoyote anataka kujiunga JAI anakaribishwa JAI muda wowote.
Lakini utaaminiwaje? Ndio unapoambiwa kutokana na hali hivyo, mgonjwa amewekewa damu, ameokolewa maisha yake, lakini hataruhusiwa kutoka mpaka urudishe damu, kwa sababu damu haipatikani kiwandani wala damu haiuzwi. Tusidanganyane, damu haiuzwi wala damu haipatikani kokote, isipokuwa damu inapatikana katika mili yetu hii ya mwanadamu. Mimi mnaniona nimeshachangia zaidi ya mara 8 na bado niko hai. Lakini kuna ndugu yangu mmoja huyo ameshachangia mara 69, yuko hai na yuko vizuri tu. Kwa hiyo tunaombeni sana kwamba katika zoezi hili la damu jitokeze katika aina mbili, katika kulifanikisha zoezi hili la damu, katika kuja kuchangia damu, lakini katika maandalizi vile kama vimiminika, chakula cha wahudumu, chakula cha wale wachangia damu watashinda hapa na huduma mbalimbali. Tunaombeni sana ndugu zanguni kujitokeza kwa wingi.
Kwa majina yangu naitwa Sufiani Mrisho Mndolwa, ni afisa uhusiano na afisa habari wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana. Tuna ushirika mzuri kati ya sisi Amana Hospitali na taasisi hii ya Kiislamu inaitwa JAI, na hatuna tu uhusiano, lakini tumeingia nao mkataba kabisa kwa yale matakwa ambao wao wameona kwamba wanaweza kutusaidia Amana ili tuwe nao, kwa sababu sio watumishi. Kwa hiyo tumeingia nao mkataba wa kuwaruhusu kuja hapa na kutoa hizo huduma za kiroho katika eneo letu la taasisi. Yapo mambo mengi ambayo JAI kama JAI wanayafanya. Kwa mfano, wanatusaidia kununua dawa kwa wagonjwa wale ambao hawana uwezo, lakini pia kuna ndugu zetu wanaokuja ambao hawana ndugu, basi pindi mauti yanapowakuta, basi kama walisha declare kwamba wao ni Waislamu, basi tunaiomba taasisi ya JAI inaenda inawahifadhi. Lakini pia kuna wagonjwa ambao wanakuja kutoka mikoani, wanaruhusiwa, hawana uwezo wa kurudi majumbani, basi JAI pia inasaidia kuwasaidia kwenye mazingira ya kuwawezesha kurudi mikoani. Lakini pia kuna zoezi kubwa la damu. JAI wamekuwa ni watu wadau wakubwa sana kuhakikisha kwamba Amana Hospitali haikaukiwi na damu. Huwa wanafanya mazoezi mengi sana. Ukiangalia tu miezi mitatu nyuma iliyopita tulifanya zoezi hapa, ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 9, na tulipata uniti 135 ambazo ni nyingi sana, na ukiangalia na uhitaji wa damu sasa hivi hatuzungumzia Amana, tunazungumzia Tanzania nzima. Sasa hivi kuna changamoto kidogo ya upatanaji wa damu. Kwa tunapata wadau kama hawa JAI, tunawashukuru sana kwa sababu wanasaidia sana kutatua hilo tatizo. Lakini pia sasa hivi wapo kwenye mpango wa kuandaa zoezi kubwa ambalo linaenda kufanyika tarehe 26 mwezi huu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia wao na sisi tutafanya maandalizi makubwa kupitia nyinyi waandishi wa habari, kupitia vyombo vyenu mtaenda kuhamasisha tupate wananchi wengi waje wajitolee damu, kwa sababu damu kwanza haiuzwi, lakini pia hakuna mti ambao labda unazaa damu, lakini damu tunaipata kwa mwanadamu anatoa ili kwamba aekewe mwanadamu mwenzetu kwenda kuokoa maisha ya mwanadamu mwenzetu wa Mtanzania mwenzetu. Sasa hivi tuna muda mrefu sana, kwa sababu naamini hata mimi kabla sijafika Amana hapa nilikuta JAI. Nadhani ule mkataba unaonyesha kama kwenye 2012 ndio JAI ilianza. Sasa mnaambia sasa hivi ni miaka 10 JAI ipo. Na JAI unavyoiona, naamini kwa siku ukiangalia bajeti zao wanafika hadi 500,000 kwa siku tu kwa misaada wanaotoa. Ukiangalia kuzika marehemu kwa Dar es Salaam hapa, eneo ugharamie, sanda ugharamie, usafiri ugharamie. Sasa hivi niambie ni gharama kubwa sana. Lakini pia wagonjwa wanaohudumia wao ni wagonjwa ambao wana ndugu, ambao magonjwa yao ni yale magonjwa sugu. Magonjwa sugu yanahitaji gharama za dawa, ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo JAI wanafanya mambo makubwa sana kwenye taasisi yetu. Tunawashukuru sana. Damu kwa hapa Amana, kwanza damu tunaipima kwa unit. Sisi Amana hapa kwa siku tunatumia damu kuanzia unit 25 hadi 35 kwa siku. Na hapo ni hizo tunazotumia ndani, lakini bado majirani zetu hawajatutaka. Maana taasisi hizi za serikali haswa za afya, maana damu hata kama iko Kigoma na mgonjwa yuko Dar es Salaam lazima ipatikane. Kwa lazima itoke Kigoma ije, na huku na sisi damu tunasaidia wenzetu wa Temeke, wakiishiwa na sisi tukishiwa tunaenda kuchukua Temeke, ingawa tuna damu salama ambao tuko nao karibu, ambao ndio wadau wakubwa sana kutusaidia sisi. Lakini hata mazoezi tunayofanya na JAI lazima tushirikishe wenzetu wa damu salama, kwa sababu wao ndio benki ya damu. Tukikosa sisi maana tunaenda kuchukua pale. Lakini sisi pia kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, wana mpango ambao kuja nao kwamba sasa hospitali za mikoa zijitegemee. Ndio maana ukiangalia sisi tuna satellite yetu pale ya uchangiaji damu, tunalo container pale kwamba wananchi hawa wanaokuja wakiua kutoa damu basi watoe. So kwamba sasa mwananchi ahangaike kwenda damu salama, tumjengee mazingira kwamba aweze kutolea eneo letu hapa hapa. Lakini pia ukiangalia ile eneo letu sisi tuna mpango wa kulitoa pale lilipo.
Nataka tuliweke nje kabisa ya hospitali. Lile container tuligeuze liangalie nje. Basi hata wale wapita barabarani wakiona tuhamasishe waende wakachangie. Tusubiri tu hawa wanaokuja kuona mazingira haya awiwe aguswe. Tuone tu wale wanaopita tuhamasishe wachangie, kwa sababu damu kama nilivyokuambia shehe wangu haiuzwi na upatikanaji wake ni wa mwanadamu kwenda kwa mwanadamu. Mimi ni waombe wananchi au Watanzania kwa ujumla waitumie hii siku ya tarehe 26 mwezi huu kuja kufanya matendo ya huruma, kwa sababu ukifanya tendo la huruma kupitia uchangiaji wa damu, kwamba wewe unaenda kumuokoa maisha ya Mtanzania mwenzako, mwanadamu mwenzako. Na ibada hii ni ibada ambayo tunaiona inaenda moja kwa moja, haina cross. Hakuna kwamba utatoa damu sijui ifanyeje. Yeye ukitoka damu lazima ende ikamsaidie mtu. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kama ni kufanya ibada basi. Na ukiangalia kuna mwingine umri umeisha, hawezi kutoa damu, ana changamoto, lakini anataka kutoa zaka yake. JAI wanaweza wakapokea, kwa sababu kuna mahitaji mengi ya maandalizi. Nadhani hii kuita waandishi wa habari pia inahitaji gharama. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akaja akachangia kwa namna nyingine, sio yetu kwamba lazima aje anani. Kwa hivyo tunawashauri wale wazee ambao washafikisha miaka labda 60 ambao hawana uwezo wa kuchangia damu, basi wahamasishe vijana wao waje wachangie. Lakini nao kama wao wana uwezo basi waje. Kuna vinywaji, kuna biskuti, kuna chai ambayo inamhamasisha mwananchi aje achangie, basi waje wasaidie kwa namna hiyo.
Kwa majina mimi naitwa Mariam Juma, ni afisa mhamasishaji jamii wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki. Tunahamasisha jamii kwa ajili ya kuchangia damu. Hospitali ya Rufaa ya Amana kwa kushirikiana na Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki, siku ya tarehe 26 tutakuwa na zoezi la uchangiaji wa damu katika hospitali ya Amana na hospitali yetu ya Rufaa. Kwa hiyo tunatoa wito, tunawakaribisha jamii, watu mbalimbali, taasisi mbalimbali kuweza kushirikiana na Mpango wa Taifa wa Damu Salama pamoja na hospitali ya Rufaa ya Amana hapa katika kituo cha Amana hospitali kwa ajili ya kushiriki katika zoezi la kuchangia damu. JAI ni watu ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, ni moja ya taasisi ambayo imekuwa mstari wa mbele kwa kushirikiana na Mpango wa Taifa wa Damu Salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya wagonjwa ambao wana uhitaji wa damu. Ni miaka takriban ni mitano sasa au zaidi ya mitano tumekuwa tukishirikiana na wamekuwa ni moja wa wadau muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na upatikanaji wa damu katika hospitali zetu sehemu mbalimbali hapa Tanzania bara na visiwani. Okay, unapochangia damu, cha kwanza ile ni kama sadaka. Kumbuka kwamba hakuna mbadala wa damu. Unakuwa umemsaidia mtu uhai ambao kama asingeupata angepoteza maisha yake. Lakini pia unapochangia damu, tufahamu kabisa kwamba inakwenda kumsaidia mtu ambaye inawezekana kama asingeipata angepoteza maisha. Lakini sambamba na hilo, unapochangia damu, Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Damu Salama huwa unatoa kadi ya mchangiaji wa damu, ambao kadi hii unaitunza na ikitokea siku una mgonjwa ambaye ana upungufu wa damu hospitalini unaweza ukaitumia ile kadi. Lakini zaidi ya yote, mchangiaji damu anapochangia damu, tukumbuke kabisa kwamba hii damu kabla haijaenda kwa mgonjwa huwa inapitia uchunguzi wa magonjwa mbalimbali ili iweze kumfikia mgonjwa ikiwa salama. Kwa hiyo yule mchangiaji wa damu pia anaweza akapata faida ya kujua afya yake endapo anakuwa na uhitaji huo. Damu ina matumizi mengi. Kwa sababu kama ninavyofahamu, Mpango wa Taifa wa Damu Salama tunahamasisha jamii ichangie damu, tunapima damu, lakini pia tunatengeneza mazao damu. Kwa hiyo katika ile damu kuna mazao damu na kila mgonjwa anapewa kutokana na ule uhitaji wake. Kwa hiyo ile damu inatengenezwa pia mazao katika ile damu.
Kwa jina naitwa Simba Abdalla Simba, kwa nafasi yangu ni afisa habari wa JAI Ilala. Lakini pia katika kamati ya mazishi basi mimi ni naibu wa kamati ya mazishi ya JAI Ilala Dar es Salaam. Tarehe 26 ya mwezi huu itakuwa siku ya Jumamosi. Kuna zoezi kubwa la kuchangia damu katika kituo chetu cha Ilala Dar es Salaam Amana hospitali mkoa, hospitali ya rufaa ya mkoa. Tunawaomba ndugu wananchi na Watanzania kwa ujumla wanaotusikiza kipindi kama hiki, wanapotuangalia kwamba tunawaomba sasa siku hiyo ya tarehe 26 tukusanyike kwa pamoja ili tuweze kuchangia damu, tuweze kuokoa maisha ya watu. Na mahitaji ya damu katika nchi yetu ni mengi mno. Sasa hivi ni karibuni units 600,000 kwa mwaka zinahitajiwa. Lakini kwa bahati mbaya tunapata 150,000. Na ndio maana basi Jamii ya Akhlaqul Islam makao makuu, lakini pia na vituo kwa ujumla, tukaamua tukaona hakuna sababu tuungane na serikali katika kufanikisha hili tuweze kupata 600,000, units 600,000 kwa mwaka. Kwa hiyo Jamii ya Akhlaqul Islam inashirikiana na serikali ili kuweza kuokoa maisha ya wanadamu na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo Jamii ya Akhlaqul Islam iko kwa ajili ya kusaidia jamii ili tuweze kuyafikia Malengo yale ambayo mwanadamu anapaswa aishi kama binadamu mwingine. Kwa hiyo Jamii ya Akhlaq Islam tarehe 26 tuna zoezi kubwa la uchangiaji damu. Kwa hiyo tunaomba wananchi, tunaomba Watanzania kwa ujumla na wale ambao sio Watanzania lakini wanaishi katika nchi yetu ya Tanzania, tunaomba kwa sababu tuliona tulipokwenda Musoma, tumekaa kwenye foleni watu wanachangia damu, tumeona wazungu watano wamekuja. Maana yake hao elimu ya kuchangia damu waliipata zamani. Kwa hiyo wale wazungu walipoona kwamba tumekaa foleni kuna zoezi la kuchangia damu, wazungu nao walikuwa tulikuwa nao wakaanza kuchangia damu katika hao watu watano. Tulipata miti nyingi sana wakati wa Musoma. Kwa hiyo tunaomba wale ambao wanaojua thamani na ubora wa kuchangia damu siku ya tarehe 26 mwezi huu tukusanyike pamoja katika hospitali hii yetu ya mkoa wa Rufaa wa Amana ili tuweze kuchangia damu, tuweze kuokoa maisha ya wanadamu. Changia damu, okoa maisha, ndio slogan yetu. Sisi katika ofisi yetu hii tunahitaji kwamba ofisi kama unavyoona paa hamna sasa hivi huko juu, lakini pia hata furniture ndani hamna, lakini pia hata vitendea kazi vile, dunia hii ni ya utandawazi. Kuna makompyuta, kuna maprinter, kuna nini hivi. Sisi vitu kwetu hatuna kwa sasa. Tunavyo vile ambavyo mtu anaweza kutusaidia, hebu fanyeni kazi kwa siku mbili siku tatu, baada yake na mtu akihitaji kwamba na yeye unaweza kumrejeshea. Kwa hiyo tuna udhaifu wa vitu hivyo kwamba furniture, lakini pia na hivi vifaa vya makompyuta na vitu vingine ambavyo tunasema kama ofisi kwamba hapa mtu akikaa hii ofisi tuweze kufanya kazi kwa weledi na ustaarabu mzuri.
Sasa kwa mtu ambaye anataka
Kwa mtu ambaye anaweza kutusaidia sasa hivi, ofisi yetu kwa sasa ukiachana na Amana hospitali hapa iko mtaa wa Lindi katika msikiti wa Makuti, ipo pale ofisi yetu. Lakini pia anaweza kutuchangia kwa namba yetu ya simu ya mkononi ya Airtel Money ni 0783 035567, inasoma Jai Ilala. Tuwaombe ndugu zetu wanaotusikiza kipindi kama hiki tushirikiane katika hili kuweza kuisaidia jamii ya Akhlaqul Islam, lakini pia tuweze kuisaidia jamii kwa namna moja au nyingine.
Mimi kwa jina naitwa Imani Mikole, ni ripota wa JAI. Kazi yangu ni kukusanya ripoti kutoka maodini na majumbani na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuzileta ofisini na kufanyiwa kazi. Ndugu zangu katika imani, yani Waislamu na wasiokuwa Waislamu, taasisi yetu ya JAI kwanza ni taasisi inayotoa huduma bila kubagua dini. Tunamhudumia mgonjwa yoyote mradi awe na sifa za kukosa ndugu au wakati mwingine ameharibikiwa. Kwa hiyo hii taasisi ndugu zangu ni muhimu, na umuhimu wake ni pale atakapokuja mgonjwa hospitali hana matibabu, JAI inaweza kumsaidia. Lakini katika hiyo tarehe 26 kwenye hii zoezi la damu, kwa kweli zoezi la damu lina gharama kubwa sana. Hili zoezi vifaa vinafika mpaka shilingi milioni 5-6. Lakini kama alivyosema ndugu yangu afisa habari kwamba makusanyo yetu kwa siku ni yako chini ya shilingi hizo tunazozitaja. Kwa hiyo kama kuna makampuni mengi tu ya vinywaji baridi, ya vyakula, basi kama wanatusikia popote walipo, wanaweza kuja kutusaidia maji, soda, biskuti na vitanda vile pamoja na usafiri. Hivi vyote hivi vitu vinakuja kutusaidia kwa ajili ya kwa sababu inawezekana hata wewe unaisaidia maji leo, kesho ukaletwa hospitali ya Amana au sio Amana, kwa sababu utaratibu wa uchangiaji damu unaweza kwenda Hindu Mandal au ukaenda hospitali yote kubwa binafsi, damu wanaitoa damu salama. Kwa hiyo ukichangia hayo maji pengine, basi wewe kesho ukipata matatizo ukaenda hospitali yoyote ile, hii maji yako yale uliomhamasisha mtu akaja kuchangia damu ikaja kukusaidia wewe kwenye hospitali ambayo umepelekwa huko inshallah. Lakini JAI kama ilivyo ada huwa tunazika maiti zisizokuwa na ndugu hapa. Lakini maiti hizi kuzika nazo ni gharama. Kuna gharama ya sanda, kaburi, usafiri, ubao na mambo mengi. Kwa hiyo yani maiti moja gharama za kuizika inafika mpaka shilingi 150,000 mpaka 200,000. Lakini kama tulivyosema awali, yani kiwango chetu cha upatikanaji wa pesa kiko chini. Kwa hiyo tutoe wito kwa Watanzania wote wanaotusikia watusaidie ili kuweza kufanikisha mazoezi haya.
Mimi naitwa Saidi Chuma Mkwangwa Sale. Mimi ni amiri au kiongozi wa wagonjwa majumbani na wagonjwa wa nje. Ni JAI baada ya magonjwa kutoka udini huku huwa hatumuachi tuko Uswahilini kaka, kwa tunamfuatilia matibabu yake, na wagonjwa wengine wanashindwa kuja hospitali huku. Wana magonjwa muda mrefu, wana kliniki, kwa huwa kawaida hao wako majumbani huko, wame stroke, wamefanyaje. Kwa hiyo tunafuatilia kujua kinachoendelea na nini kinatakiwa kifanywe. JAI tuna huduma nyingi kama hiyo wagonjwa nje. Kuna wagonjwa sema kweli tuna muda mrefu sana tunawahudumia nje. Wamebana na mkojo, sio wamefanyaje. Kwa hiyo tunaenda kule majumbani kwao kufuatilia. Pia kuweka uhusiano sawa. Wagonjwa wakati wako nje, lakini ndugu wanakuwa hawaji kuangalia. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira kuwafuata wale ndugu ambao Wanashindwa kwenda kuwaona, kuambia jamani kuna tofauti gani hapa kanyina kwa huyu ndugu hamkumuona hospitali mpaka anakuja nyumbani hamumfuatilii. Kwa hiyo tunafuatilia wale, kuhamasisha wale ndugu ili waje kumuona. Pamoja na hayo pia tuna mahusiano ya wagonjwa wetu wa nje na hospitali na wagonjwa wa udini. Siku za sikukuu zile kwa mfano tunalisha chakula hapa hospitali. Tunalisha chakula hapa, kinatengenezwa chakula kizuri, vinywaji na nini kwa ajili ya kuweka mahusiano bora na watu wa hospitali, mahusiano bora na wagonjwa na mahusiano bora na watu wa JAI. Kwa hiyo majukumu yetu. Kwa hiyo tunaomba tusaidie, kuna wagonjwa wetu wanataka wheelchair wako majumbani kule, wanataka catheter, vitu vya nani, yani wao wana gharama kubwa sana magonjwa majumbani. Na jambo zuri sana kwa sababu mara nyingi watu wakimwona mgonjwa hospitali basi wanaacha tukamaliza. Lakini JAI bado tunafuatilia sana majumbani, hatumwachi mgonjwa hivi hivi. Wagonjwa mbalimbali tunafuatilia. Wagonjwa majumbani wanapatikana kwa namna nyingi. Wengine wanakuja ofisini pale kuja kueleza, bwana kuna mgonjwa wangu anaumwa muda mrefu yuko nyumbani pale. Wanakuja ofisini pale kutueleza, mgonjwa wangu ana muda mrefu anaumwa yuko nyumbani. Kwa hiyo tunaomba mje kumwangalia. Tunamwangalia, tunampa ushauri. Kwani aende hospitali? Bwana ashaenda hospitali imeshindikana. Kwa hiyo sisi tunafuatilia. Wengine pia wanatoka udini hapa. Akishatoka udini anaenda kule nyumbani na hakuna tena huduma zinazoendelea. Kwa hiyo tunafuatilia. Kwa hiyo njia hizo za kuambiwa na wanajai na watu ambao wanakuja kutoka ofisini kutupa ripoti kama kuna mgonjwa majumbani, kuna mgonjwa huyu, tunafuatilia. Na wengine ambao wanatoka maudini huwa tunafuatilia pia. Baada ya kutoka udini tunafuatilia kule majumbani.
Mimi kwa jina naitwa Isa William Mtoza, ni mkazi wa Ilala Bungoni au karibu na msikiti wa Makuti au msikiti wa Takwa. Mimi nimeanza kuhudumiwa na JAI takribani inaenda hata miaka 12, kwa sababu nimeanza kuumwa tangia 2005 na kabla ya kumaliza shule pale shule Ilala ndo nikaanza kuumwa. Na mimi tatizo langu sana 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 ilikuwa tatizo la kibofu cha mkojo, ndio ilikuwa tatizo langu kubwa mpaka sasa hivi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tangia nilipokutana na JAI mpaka sasa hivi bado wananihangaikia katika matibabu yangu na kila kitu. Na pia JAI kama JAI, kwanza napenda kwanza kuwashukuru sana, kwa sababu mimi ilifika kipindi mpaka ndugu zangu walikata tamaa. Nilipokutana na JAI basi wao mpaka sasa hivi ndio wananishughulikia katika matatizo ya matibabu, kwamba kikitakiwa kitu chochote kile basi mimi ni mtu wa kuwapigia JAI ndio na wao kuja kunisaidia. Kwa hiyo mimi lengo langu kubwa nilikuwa nawaomba Watanzania wenzangu kwamba wanisaidie, yani wanisaidie kwa sababu mimi mpaka sasa hivi kwanza na familia, yani wanisaidie, Mwenyezi Mungu atawajalia. Kwa mimi sasa sana napenda kwamba kama yoyote yule ataguswa na jambo langu basi mimi anisaidie bajaji ili ipate kuniingizia kipato na kuendesha familia yangu, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa mimi nahudumiwa na JAI. JAI ndo wananihudumia, yani hata ikitokea chochote sasa hivi, yani lolote lile, basi mimi JAI ndo wapo kipaumbele kuja kunichukua na kunipeleka hospitali na kunihudumia. Kwa sababu mimi wazazi wangu ukiwaangalia kama hivyo, naishi na bibi, hawana uwezo, na kama hapa ulipoona hapa sasa hivi hapa nilipo nimepanga, na wote hao wananisaidia JAI. Na mimi ukiangalia mpaka sasa hivi na familia. Kwa hiyo naomba kikubwa sana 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 wanisaidie bajaji ya kuniingizia kipato ili niendeshe maisha yangu. Mimi kitu ambacho cha kusaidiwa na mpaka kesho kutwa bado nalia nacho. Na kama kuhangaika nahangaika sana kutafuta wadhamini wa kunisaidia bajaji. Sana tunahangaika. Na hata watu wa JAI wanahangaikia kunitafutia wadhamini lakini bado hawajafanikiwa. Lakini nashukuru kwa ndugu zangu wa Africa TV kuja kunitembelea nyumbani na kuja kuniona mimi, na mimi pia nawaomba Watanzania wenzangu kwa ujumla kwamba wanisaidie bajaji. Yaani mimi lengo langu sana bajaji, kwamba ili nipate kuniingizia kipato, ili nipate kuendesha familia yangu na mimi mwenyewe. Ndio lengo langu sana kubwa, kwa sababu ukiangalia maisha yangu na sasa hivi naoishi yani ni magumu sana sana yani. Kwa hiyo mimi naomba sana Watanzania wenzangu wanisaidie bajaji ili ipate kunisaidia katika maisha yangu. Basi wataguswa na mimi kwamba hata kama haijapatikanika bajaji, basi atoke mdhamini wa aina yoyote yule kunisaidia nani yaba mahitaji ambayo ya kila siku, kwa sababu mimi mwenyewe ukiangalia sasa hivi sifanyi kazi aina yoyote kutokana na hali yangu jinsi ilivyo. Siwezi kubeba zege, siwezi kubeba kitu chochote kile. Mimi kwamba ni mtu tu wa kuletewa nyumbani. Na mimi ukiangalia na familia sasa hivi, kwa mimi ni mtu wa kuletewa vitu nyumbani. Kwa hiyo kuna waomba Watanzania wenzangu wanisaidie. Watu wataguswa na mimi, basi Mwenyezi Mungu atawalipa, kwa sababu kutoa ni moyo. Mwenyezi Mungu pia atawalipa, kwa sababu sisi hapa duniani wote ni wakupita tu, tunapita. Na pia Mwenyezi Mungu wanisaidie. Mimi nachoomba sana sana ni chochote tutokuwa nacho basi wanisaidie, hata kama itakosekana bajaji basi wanisaidie. Lakini dhumuni langu sana katika moyo wangu kwamba ilikuwa pale bajaji, hata kama itashindikana bajaji, chochote tutajaliwa na Mwenyezi Mungu, mimi nitashukuru.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.